Ndio, Mwalimu Tiga, na mchezo umalizika, timu ya taifa ya Burundi inapoteza kwa goli 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Cameroon. Labda kwa kama Watanzania tuna lipi la kujifunza katika mchezo leo?
Ya, cha kwanza ni commitment unapocheza kwenye timu ya taifa. Nikiangalia Burundi walikuwa kwenye kiwango bora, walikuwa wanaipambania taifa lao, walikuwa wanajua ukubwa wa Cameroon, the Indomitable Lions, kwamba wakidelay wanaweza kupoteza heshima yao kwa kufungwa magoli mengi. Kwa hiyo waliamua kupambana kwa ajili ya taifa lao. Ni kitu ambacho ni kizuri sana, nasi tuna nafasi ya kujifunza. Unapopata nafasi ya kuwa kwenye call up ya national team, unapata nafasi kutoka kwa mwalimu ya kuanza kwenye kikosi, commitment yako iwe kubwa. Nimeona kila mmoja anajituma kwa nafasi yake, ili angalau alikuwa anajua ukubwa wa Cameroon, na inawezekana hata walikubaliana kwamba hata kama tutapoteza tupoteze kwa nidhamu ya angalau bao moja au mawili, tusivuke huko.
Lakini kulikuwa kuna majina mengi sana kwa upande wa Cameroon ambayo tuliyashuhudia kwenye michuano ya AFCON. Labda ni jina gani ambalo leo umeliona na wewe pia imekufanya sasa ukaseme ah, nimetabasam leo?
Naam, tukianza kwanza wachezaji wote wa Kameruni kwa muda mrefu nawafahamu vyema. Nimefurahi pia kumuona golikipa Onana ambaye anacheza Ajax. Nimefurahi pia kumuona Michael Ngadeu ambaye yule jezi namba 5 stopper. Lakini pia nimefurahi kumuona Vincent Aboubakar, kila mmoja anafahamu shughuli yake. Alionivutia kwa siku zote kwa sababu ni idara ambayo nilikuwa ninacheza mimi wakati ninacheza ni Andre Frank Zambo Anguissa, na hii Anguissa katika lugha ya Kinyakyusa manake nitakuja. Kwa hiyo siku zote toka anacheza Fulham, sasa hivi anacheza Italy, alikuwa kama ananiahidi vile nitakuja, utaniona. Kwa hiyo Anguissa nimefurahi sana kumuona hapa.
Lakini kwa tukio ambalo Anguissa amelifanya kinidhamu si jambo zuri, alitupa kiatu ile kitaalamu tunahitaji ile mwalimu.
Yes, actually alishindwa control temper, alikuwa kwenye temper ya juu kwa sababu alikuwa anafikiri kwamba hizi ni mechi za national team. Kwa mataifa yetu ya Afrika ukiumia jukumu linaweza likawa lako la moja kwa moja, ukapoteza karia yako ya Ulaya ambao unalipwa pa wiki mabilioni ya shilingi. Ndio maana aliingia kwenye uchungu kama ile, lakini all in all ni mpambanaji, alikuwa anaonyesha kwamba kitaalam tunasema yuko kwenye mtala wa born to win. Kila unachokifanya unataka mafanikio, ndio maana alikuwa anaona kwamba huyu kwa nini anaathiri mafanikio yangu.
Tunamtumiaje Samuel Eto'o ambaye leo amekuja hapa kama Watanzania?
Yes, cha kwanza Samuel Eto'o nimemuona na nimefurahishwa kumuona, ni figa kubwa ya kisoka, lakini bahati nzuri sana miaka 15 iliyopita timu hii ya Cameroon the Indomitable Lion walikuja kucheza hapa Dar es Salaam. Kocha aliyoko kwenye benchi la ufundi kwa sasa Rigobert Song, captain ya side, wao walikuwa wanamwambia he who sing a song of hope, yani nani anatuimbishia wimbo wa matumaini. Nilimuona Samuel Eto'o kutoka kwenye mazoezi Gymkhana, lakini kumuona kwenye nafasi ya rais wa football ya Cameroon Fecafoot ni jambo ambalo limenivutia sana. Sasa ujio wake kwa ukubwa wake ni pale sehemu ambayo ungeweza serikali ikaliona ili mapema ikaanza kuingia naye, si mikataba binafsi, lakini kwa ukubwa wake kumuomba yes kuwa balozi katika masuala ya utalii na nini, ingekuwa pia ni kitu kikubwa kwetu. Huyu anafuatiliwa na watu wengi, amecheza klabu kubwa duniani, kucheza klabu kama Barcelona yenye washabiki zaidi ya milioni 250. Akiposti kitu yeye kwamba niko Tanzania, ufuatiliaji utakuwa mkubwa sana. Kwa sasa tulikuwa na Ander Herrera aliyocheza Manchester United na PSG, yuko nchini kwa maana ya kufanya utalii. Sasa kama unampata figa kama Samuel Eto'o, ingeongeza chachu, ingeongeza wageni wengi, na kama unafahamu pia Tanzania tupo salama na roho ya tua ya mama ingeingia umo umo.
Nikushukuru sana mwalimu.
Sawa sana sana.
Okay, asante sana.